Bwana, moja kati ya kitu ambacho sisi kama waandishi wa habari tunafundishwa kwenye maadili ya kuifanya hii kazi kwa weledi, kuna kitu kinaitwa defamation au vipi, kuandika taarifa ambayo sio ya kweli kwa ajili ya kumchafua mtu fulani au vipi bwana.
Yeah, man. Yeah.
So ikipelekea hiyo taarifa kwamba umeharibu image ya mtu kwamba hapo inakuwa umekiuka vile miko ya uandishi wa habari.
Yeah. Miko na maadili. Yeah.
Sasa moja kati ya story ambayo imeenda sana, imetoka hivi leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 19 Aprili 2023, inamhusu Elizabeth Michael.
Yeah.
Hapa namzungumzia Lulu, huyu mama watoto wa Majizo, Mama G, au sio bwana?
Yeah. Yeah, Mama G. Yeah.
Kwa hiyo yeye ameandika, kuna picha ambayo ameiposti hapa, ni screenshot yenyewe ya DM ambayo alimDM Mange Kimambi. Unafahamu Mange Kimambi ana app yake ambayo inatoa taarifa mbalimbali na hasa zikiwa taarifa zile unasemaga za ndani kabisa.
Za ndani. Udaku fulani hivi.
So ame screenshot DM, lakini pia ameandika na ujumbe hapa. Nitasoma DM lakini pia nitasoma na ujumbe ambao ameandika. Ameandika, dada Mange, shikamoo. Najua utashtuka sana na hii message, ila kusema za ukweli mimi sina baya. Sasa kuna story umeiandika leo kuhusu virusi vyangu vya ukimwi. Mimi naona kama ni opportunity ya hela. Akaweka kwenye mabano, si unajua Mchaga mimi. Alafu akaweka kimoji fulani hivi cha kujificha macho, unajua kama cha aibu fulani.
Mm. Yeah.
Sasa tufanye kupima live kwenye mabano mimi na wewe, lakini alafu tutafute namna kama utadumbukiza kwenye app au wapi ili watu walipie kuona kupima mpaka majibu, alafu tugawane faida. Au unaonaje dada yangu? Mimi niko tayari, sina baya, ila tutatafuta namna ya kuiweka hii kisheria, maana we haukawii kuchafua hali ya hewa baada ya miamala.
Yeah.
Alafu akasindikiza na caption ambayo inasema, nisaidieni kumwambia dada idea yangu hii, na uhakika tunapiga hela ya mwaka mzima huu uliobaki kwenye hela, sina uadui dada yangu. Umeona? Kwa hiyo ni DM ambayo amemtumia Mange Kimambi hapo kuhusiana na ile taarifa ambayo yeye aliiweka, kwa sababu sisi hatuna hiyo app.
Yeah.
Kuna hiyo taarifa inaonekana kwamba ameiweka huko, alafu imemfikia bwana Mama G.
Yeah. Yeah. E bana, of course kama ulivyoanza kutupa hii habari kwa kusema kwamba kwenye sheria au maadili ya kazi ya uandishi wa habari kuna kitu kinaitwa defamation. Kwa maana ya kwamba defamation, tunavyotafsiri defamation ni uchafuzi au kumchafua mtu.
Yeah.
Hususan kwa zile habari ambazo sio za kweli, si ndio?
Okay.
Lakini kuna kitu ambacho kwenye sheria kinaitwa Defamation Act. Sasa hii ndio inakuwa ni kile kifungu cha sheria ambacho kinaelezea vipengele mbalimbali ambavyo mtu anaweza akakutwa na kosa la kumchafua mtu kwa habari ambayo ameweza kuitoa.
Okay.
Sasa nikiangalia au nikiconsider hii message pamoja na DM ambayo alimDM nani pamoja na caption ambayo ameiandika hapa Elizabeth Michael Lulu mwenyewe Mama G, direct kabisa inatuonesha kwamba jinsi gani huyu mtu anaweza kutumia akili yake yaani naweza nisema kwamba Lulu ametumia akili fulani hivi ambayo anataka kumzunguka Mange Kimambi kwa namna moja ama nyingine, kwa mtazamo wangu, lakini kwa sababu Elizabeth Michael ndo yeye mwenyewe ambaye alizungumza kwenye ile habari kwamba yeye ndo mwathirika nini wa VVU, kwa maana kwamba anaishi na virusi vya ukimwi.
Okay. Yeah.
Yeye mwenyewe ndo amekuja kumDM tena yule mtu ambaye ameiandika hiyo habari kwamba hivi unaonaje hii idea tukiipeleka ili iwe ni chanzo cha kufanya nini, cha kupiga pesa.
Yeah.
Hapa moja kwa moja utaweza kuona kwamba jinsi gani kama hii habari ingekuwa ni ya kweli, reaction ya Lulu ingekuwaje. Kwa mimi imani yangu ni kwamba nikisoma hii message ya DM Mange Kimambi nakuja kugundua kwamba Elizabeth Michael sure kabisa yuko sure kwamba yeye hana virusi vya nini, vya ukimwi
Vya ukimwi kama vile ambavyo taarifa ilivyoandikwa kwa kwenye hapo.
ilivyoandikwa kule. Kwa hiyo akili ambayo anaitumia hapa ni kumzunguka Mange Kimambi na kumbrainwash kwamba like yo tunaweza tukashirikiana ili tuweze kufanya nini, kutengeneza pesa. Lakini mimi imani yangu pia inaniongoza moja kwa moja kwamba endapo itagundulika kwamba Elizabeth Michael Hana virusi vya ukimwi. Sasa hapo ndo hii Defamation Act itakapokuja kufanya nini? Itakapokuja kufanya kazi. Kivipi?
Kabla hujaendelea na hapo, pia amezungumza hapa kwenye hii message yake kwamba ila tutatafuta namna ya kuiweka hii kisheria.
Yeah. Kisheria. Umeona kabisa jinsi gani kwamba hapo sheria itaweza kuja kuchukua mkondo wake, si ndio? Na tunavyojua sheria ni msumeno na kata huku na huku na kule, si ndio?
Na kule.
Sasa Elizabeth Michael yeye mwenyewe ndo yeye anazungumziwa na ile habari kwamba anaishi na virusi vya ukimwi, lakini reaction yake ndo kama hii. Anajaribu tena kumwambia yule mtu aliyetengeneza hiyo habari kwamba tushirikiane ili tuweze kutengeneza pesa. Lakini anaamini kabisa au imani yake ni kwamba akipimwa atakutwa hana nini, virusi vya ukimwi. Lakini mimi na wewe hatujui kama anavyo au hana, si ndio? Ila kwa nature message yake hapa ni kwamba jinsi gani ana mkakati au mpango mkakati wa kutumia wanasheria wake vizuri ili kuja kuweza kulipwa fidia kwa ili hii defamation ambayo atakuwa amefanyiwa na nini, na kituo cha habari au chombo cha habari ambacho ni Mange Kimambi app, si ndio? Kwa mimi moja kwa moja naweza nikaona kwamba ni mpango mkakati wa kuweza kupata fidia, yani Elizabeth Michael anayo fidia. Lakini the main issue ni nini? Sisi kama waandishi wa habari tunatakiwa kuzitreat vipi habari zetu?
Yeah, sure.
Huenda kwamba kwa sababu mimi ninavyojua kwamba Mange Kimambi huwa ananunua hizi habari sana sana zile za ndani kabisa za udaku, kwamba bana, hapa Malimbe Mwanza kuna kitu fulani, labda mtu maarufu, labda msanii,
Yeah. Sniper ametoa connection yake hii hapa.
labda kwenye ile show ambayo amekuja kuifanya let's say Jinako, chuo cha sauti, baada ya show kulitokea hiki na hiki, wale mapaparazi wanaweza wakamtumia habari hiyo hapo Mange Kimambi, akawalipa, afu yeye ndo akaipublish na dunia ikaweza kujionea ile habari ambayo imetokea pale.
Yeah.
Umeona? Sasa kitu ambacho kinakuja kuna nini, sijajua sana kama hiyo app ya Mange Kimambi ambayo inaendesha hizi habari kwamba inaendeshwa kweli kwa taratibu au na yani in a professional way, kwa maana kwamba sidhani kama ana watu ambao ni sahihi au ni wanahabari kabisa madhubuti kwa ajili ya kufanya kazi kwenye tasnia ya habari. Endapo kama ni hivyo, sijui tena ni kwa namna ipi wameweza kujiridhisha na habari hii au taarifa ambayo waliipokea kwamba Elizabeth Michael ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ridhisha wa virusi vya ukimwi.
Lakini zaidi ya yote sijaona ulazima au sijui kitu gani kiliwapelekea wao kuona kuna ulazima wa kuhabarisha umma kwamba Elizabeth Michael ni mwathirika wa ukimwi, kwa sababu pia hata kama mtu ni mwathirika, yeye mwenyewe kama hajawiwa kuweka hadharani kwamba mimi ni mwathirika, kama tunavyojua perceptions za watu au notions za watu kwenye masuala mazima, labda kwa watu kama mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anavyochukuliwa na jamii ni kwamba anaweza akanyanyapaliwa, yani akakataliwa na watu wakamtenga na vitu kama hizo.
Okay.
Sasa unapo publish habari kama hii, moja kwa moja tena utatoka kwenye defamation, utakuja kwenye kitu kinaitwa nini? Invasion of privacy. Kama habari hata kama ni ya kweli, lakini ina lengo la kunichafua au kuniharibia image yangu kwenye society kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo pia unakuwa umeniingilia utu wangu, yani pasipo mimi kufanya nini? Kuidhinisha kile kitu. Kwa hiyo kwa habari kama hizi, sisi kama waandishi wa habari tunatakiwa tuwe makini sana. Habari gani unaipeleka kwenye jamii, kwa lengo gani, au sio? Lengo, je, habari ya kuwaambia watu kwamba Elizabeth Michael ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, hiyo inakuja kuleta kitu gani kwenye au inaleta taswira gani kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka, si ndio?
Yeah.
Je, mtu atajifunza nini sasa? Mimi nikishajua kwamba fulani ni mwathirika wa ukimwi, mimi inaniacha na kitu gani, si ndio? Hamna kitu chochote kinaweza nikakigaini kwa kujua tu fulani labda ni mwathirika wa ukimwi. Zaidi zaidi nitamnyanyapaa, nitamkataa, nitamtenga na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa hiyo habari kama hizi sisi waandishi wa habari tunatakiwa tuwe makini sana.
Okay.
Yeah.
Labda mimi na swali dogo. Unadhani kwa nini Mange anafanya hivi?
Mimi kikubwa ambacho nakiona hapo, Mange anafanya hivyo moja kwa moja ili kuget fame na kupata pesa. Anajipatia pesa kupitia mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua kwamba teknolojia ime grow up kiasi ya kwamba unaweza ukapata hela kupitia nini? Hizi social media.
Yeah.
Ukipata views wengi YouTube, the more unapata views wengi, the more una gain profit, kwa maana kwamba unapata hela nyingi, si ndio? The same applied Akaunti yako ya Instagram the way inavyokuwa busy na inavyokuwa inafuatiliwa na watu, unaweza ukapata matangazo, unaweza ukapata ubalozi na vitu vingine kama hivyo. Nadhani ndio the major issue ambayo inamfanya Mange Kimambi kudeal na hizi mambo.
Okay, sema nadhani njia ambayo ameichagua na vile ambavyo anakwenda of course kwenye tasnia ya uandishi wa habari kama anakiuka misingi, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo somo ambalo kutoka nalo sisi kama waandishi wa habari ni lazima tufuate misingi ya uandishi wa habari.
Na kingine ambacho nakuja kukiona hapo, pengine labda yeye anavyokuwa na deal na hii Mange Kimambi app anakuwa amejitoa, sina uhakika sana, lakini nadhani labda anakuwa amejitoa kwenye tasnia ya habari, labda anakuwa anahisi yeye yupo kwenye ngome yake binafsi fulani ya kuendesha maisha yake kinamna hiyo.
Sema labda nimepata kitu hapo.
Lakini mimi
Labda yeye anaiendesha tasnia ya habari kwa sheria za Marekani ambako anaishi tofauti na Tanzania. Umenielewa? Na ndio maana kila siku amekuwa akisisitiza kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba ili uone taarifa zake kwenye app lazima utumie VPNs ambazo yani huku Bongo kama wameibani hiyo. Sio, umenielewa vizuri?
Yes. Ehe, na ulivyoongea hapo pia nimepata kitu cha kujazia tena. Kwa wakati tuna discuss hapo kusema kwamba Elizabeth Michael labda ana mpango mkakati wa kudili kisheria zaidi. Lakini pia lazima tuangalie sheria labda ya Bongo ndo defamation imeelezewa kwa mlengo huu ambao niliufafanua mwanzoni.
Sasa.
Lakini Mange Kimambi je, atakuwa hatarini? Anaishi wapi? Si ndio? Sheria za Marekani zipoje kuhusiana na swala zima labda la defamation, invasion of privacy, kudeliver habari kwa watu ambayo inamchafua mtu na nini, kimarekani imekaaje na vitu kama hizo. Sasa sijajua vizuri sana sheria za Marekani zikoje, lakini nadhani kweli Mange anaweza kawa anatembelea mwamvuli wa sheria za kule.
Wa sheria za kule, na ndio maana anaifanya kwa sababu kitu kikubwa ambacho amekuwa akisisitiza kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama akitumia taarifa ambayo haina uthibitisho, sio ya ukweli, anakuchana, anakuambia bwana, mimi sinunui hizo taarifa ambazo nafikiri kule ni taarifa tu, ikiwa kweli labda anailipua.
Yeah, lakini sasa hapo cha mwisho ambacho tunatakiwa tumwache mtazamaji wetu wa VOT Media ni kwamba sisi kama Watanzania kuna sheria ambazo zipo. Tunavyotumia hii mitandao ya kijamii tujue kabisa ndo tunadili na media zenyewe. Kwa mfano kama unatumia ukurasa wako wa Instagram, hebu utumie vizuri, ila usiingie sana kwenye habari za watu, hususan zile ambazo zinamchafua mtu au zinaweza zikamwacha mtu na alama mbaya kwenye jamii.
Sasa. Yeah. Okay.
Yeah.
Wewe tuambie komenti yako ni nini kuhusiana na hii habari ya Mange Kimambi pamoja na Elizabeth Michael Lulu, ama tumekuwa tukimzoea ni mwigizaji mkubwa, lakini kwa sasa ni mama ambaye yuko kwenye familia, Mama G, ana watoto wawili sasa hivi, au vipi bwana?
Yeah. Yeah.
So tuambie komenti yako ni ipi? Hii hapa ni VOT Media, lakini hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata michongo mingi zaidi.